Somo la kwanza. Maji yatatoka katika mwamba jangwani. Mungu ni kati yetu. Jangwani Waebrania walizani kama wameachwa na Mungu, wakaogopa watakufa kwa kiu, wakamnung'unikia Mungu. Lakini Mungu aliwaonyesha kwa muujiza kama yupo karibu nao, akawasaidia kwa maji yaliyotoka katika mwamba. Maji ya ubatizo yanatuletea uzima wa milele. Somo katika kitabu cha Kutoka kipindi cha 17 mstari wa 3 hadi ule wa 7. Wakristo wapenzi, tutege masikio na tusikilize. Siku zile Waisraeli walipokuwa wakisafiri jangwani, walikaa mahali pasipo na maji. Wakateseka na kiu mahali hapo, wakamnung'unikia Musa wakisema, kwa nini umetutoa Misri? Ni kusudi la kutuua kwa kiu sisi na watoto na wanyama wetu. Musa akamulilia Bwana akisema, nifanyeje na watu hawa? Bado kidogo watanipiga kwa mawe. Bwana akamjibu Musa, pita mbele ya watu hawa, ukitwaa wengine kati ya wazee wa Israeli, ukachukue mkononi ile fimbo uliyopiga nayo mto Nilo, ukaende. Mimi sitasimama mbele yako pale juu ya mwamba kule Horebu. Nawe utapiga mwamba, maji yatatiririka na watu watakunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Akaita mahali pale Masa, maana yake majaribu, na Mariba, maana yake magomvi, kwa sababu wana wa Israeli waliogombania pale na kumjaribu Bwana wakisema, je, Bwana yuko kati yetu au sivyo? Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu.
Kwa kufikiria juu ya somo, tuimbe zaburi pamoja na waimbaji inayosema:
Somo la pili. Tulipewa moyoni mapendo ya Mungu. Mtakatifu Paulo anatuonyesha mapendo ya Mungu. Yeye alitupatia neema ya utakatifu katika Kristu aliyejitolea msalabani kwa ajili yetu. Naye amemimina moyoni mwetu mapendo yake, Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo mtume kwa Waroma sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule wa pili, tena wa 5 hadi ule wa 8. Wapendwa wa Mungu, tusikilize. Ndugu zangu, sisi tuliokwisha kupewa unyofu kwa imani, tunakaa na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo ametufungulia kwa imani njia ya kupewa neema ya Mungu tunamosimama imara, nasi twajivuna katika matumaini ya kwamba tutasharikia utukufu wa Mungu. Matumaini hayo hayawezi kudanganyika, kwani mapendo ya Mungu yamemiminwa moyoni mwetu na Roho Mtakatifu tuliyempewa sisi. Maana tulikuwa bado hatuna nguvu, Kristu wakati ulipotimia alikufa kwa ajili ya waovu. Ni vigumu mtu atake kufa kwa ajili ya mtu mnyofu, labda mtu akubali kufa kwa ajili ya mtu mwema. Lakini Mungu ameonyesha mapendo yake kwetu sisi, kwa kuwa sisi tulikuwa tungali wenye dhambi, Kristu alikufa kwa ajili yetu. Ndilo neno la Bwana. Somo la tatu, yaani Injili. Kwa kuwa ni Kristu mwenyewe, wapendwa wa Mungu, tunaalikwa kusimama kwa kushangilia Injili.
Mstari wa 5 mpaka 42. Siku zile Yesu alifika katika mji wa Samaria unaoitwa Sikari, karibu na lile shamba Yakobo alilomupa Yosefu mwana wake. Palikuwa pale kisima cha Yakobo. Naye Yesu, sababu amechoka kwa safari, akakaa hivi tu juu ya ukingo na wa kisima. Ilikuwa kama saa 6. Mwanamke mmoja akaja kutoka Samaria kusudi kuteka maji. Yesu akamwambia, "Nipe maji ya kunywa." Kwa maana wafuasi wake walikuwa wamekwenda mjini kununua vyakula. Yule mwanamke Msamaria akamwambia, "Je, jinsi gani wewe uliye Myahudi waniomba cha kunywa mimi niliye mwanamke Msamaria?" Maana Wayahudi hawasikilizani na Wasamaria. Yesu akamjibu, "Kama ungalijua kipaji cha Mungu, ni nani huyu anayekuambia, nipe maji ya kunywa, wewe ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yenye kutoa uzima. Yule mwanamke akamwambia, "Bwana, huna chombo cha kuteka, ni kisima kinakwenda chini sana. Basi unapata wapi hayo maji yenye kutoa uzima? Je, wewe unampita baba yetu Yakobo aliyetupatia kisima hiki, akanywa maji yake yeye mwenyewe na watoto wake na wanyama wake?" Yesu akamjibu, "Kila mtu anayekunywa maji haya ataona kiu tena, lakini atakayekunywa maji nitakayomupa mimi hataona kiu kabisa milele. Bali yale maji nitakayomupa mimi yatakuwa ndani yake chemchemu ya maji yenye kububujika hata uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, "Bwana, nipe maji yale, nisione kiu tena, wala nisije tena huku kuteka maji." Yesu akamwambia, "Nenda ukamwite mume wako ukaribi huku." Yule mwanamke akajibu, "Sina mume." Yesu akamwambia, "Unasema kweli, sina mume, maana umekuwa na waume watano, na yule unaye sasa si mume wako. Umesema kweli hayo." Yule mwanamke akamwambia, "E Bwana, naona wewe ni nabii. Baba zetu wamemwabudu Mungu juu ya mlima ule, nanyi mwasema Yerusalemu ni mahali panapotupasa kuabudu." Yesu akamwambia, "Unisadiki, e mwanamke, saa inakuja mtakapomwabudu Baba wala juu ya mlima ule wala huko Yerusalemu. Ninyi mwaabudu yale musiyojua, sisi twaabudu tunayojua, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, hata imetimia, ndipo wenye ibada ya kweli watakapomwabudu Baba katika roho na ukweli. Maana Baba anatafuta watu wenye kumwabudu hivyo. Mungu ni roho, nao wenye kumwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na ukweli. Yule mwanamke akamwambia, "Najua kwamba Masia anakuja, ndiye aitwaye Kristo. Yeye atakapokuja Atatueleza yote. Yesu akamwambia, ndimi niliye ninayesema nawe. Hapo wafuasi wake wakafika, wakashangaa kumwona anasema na mwanamke. Lakini hata mmoja hakumuuliza, unataka nini? Au ya nini unasema naye? Basi yule mwanamke akaacha pale mtungi wake, akarudi mjini, akamwambia watu, Njoni mtazame mtu aliyeniambia yote niliyoyatenda. Labda huyo ndiye Masia. Wakatoka mjini wakamwendea. Wakati ule wafuasi wake wakamwomba sana, Rabi, ule. Lakini akawaambia, mimi nina chakula msichokijua ninyi. Wafuasi wakaulizana wao kwa wao, je, mtu ameletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ni kufanya mapenzi ya yule aliyenituma na kutimiza kazi yake. Hamusemi ninyi, bado miezi 4 ndipo mavuno yanakuja? Nawaambieni kweli, inueni macho yenu mkatazame mashamba, yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naye mvunaji anapewa mshahara wake na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, na hivyo mpanzi anafurahi pamoja na mvunaji. Hapo neno hili ni kweli, mmoja anapanda, mwingine anavuna. Mimi naliwatuma kuvuna yale musiyosumbukia, wengine wamesumbuka, nanyi munachuma faida ya taabu zao. Wasamaria wengi wa mji ule wakamwamini kwa ajili ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia, ameniambia yote niliyoyatenda. Basi Wasamaria wakaja kwa Yesu, wakamwambia ashinde kwao, naye akashinda huko siku mbili. Na watu wengi zaidi wakamwamini kwa ajili ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, si kwa ajili ya maneno yako tu, maana sisi wenyewe tumesikia, tena twajua kama kweli huyu ndiye Mwokozi wa dunia. Tushangilie neno la Bwana.
Wakristo wapenzi, wazazi wangu, shalom. Amina. Mbele ya kuanza hotuba ya siku ya leo, nipenda kwanza kuwatakia wazazi wetu akina mama sikukuu njema yao. Bonne fête à toutes les mamans. Muti. Amina, amina. Mbarikiwe enyi wazazi wetu ambao mlituzaa na ninyi ambao mmetukumalisha mpaka sasa, na bila ninyi hatungelikuwa mapadri, bila ninyi hatungelikuwa wanganga, bila ninyi hakuna walimu, bila ninyi hakuna waimbaji, bila ninyi hakuna chochote, hakuna chochote. Amina. Shalom. Ndio maana inabanilia zingine sakramenta zote.
Hakuna zingine sakramenta kama hakuna jamaa, kama hakuna sakramenta ya ndoa. Amina, amina. Leo ni le 8 mars, sema le 8 mars. Kama mama iko pembeni yako umsalimie kwa heshima, au na mama wasalimiane katikati yao kwa heshima. Msinja yo bo mama, bo mama, mwasinja kairandeke. Ambusi mwase mushie. Amina. Msichoke kutenda mema wa mama wapenzi. Mubarikiwe sana tena sana tena sana. Amina. Kupitia ninyi na kwa saa hii, kwa heshima ya wamama, hasa wamama ambao wamefariki katika vita na mauaji, tutabaki kwa dakika chache tu kwa kuheshimu wazazi wetu wa mama ambao walizulumiwa na ambao wamefariki katika vita ya Kongo bila kosa yoyote. Tutaweka ukimya kwa kuwaheshimu na kuomba Mungu apokee roho zao na zipumzike kwa amani. Mwanga wa milele wajalie Bwana, raha ya milele uwape Bwana. Amina, amina, amina. Mbingu na dunia zilipoanza kuumba, Mungu mwanzo aliumba mume na mke. Amina. Na wakati Mungu alipenda kuikomboa dunia kisha dhambi, akamtuma tena Kristu aliyezaliwa na mwanamke Bikira Maria, ambaye anakuwa alama kabisa ya heshima na ya utukufu ya kila mwanamke yoyote. Tumshangilie Mama Bikira Maria. Amina, amina. Katika masomo zetu za leo tungilisema hata leo ni siku ya Mungu ya mwanamke, kufatana na injili ya leo, injili tunasema injili ya mwanamke Msamaria. Haiko Msamaria mwema, mwanamke Msamaria. Amina. Kwa kifupi, katika maandiko matakatifu ya leo, Eklesia inatuomba tumwangalie Kristu, yeye aliye chemchemu ya maji ya uzima, chemchemu ya uzima, chemchemu ya baraka zote. Hasa Yesu Kristo ni chemchemu ya wokovu wetu, wokovu wa milele. Anayemwamini Kristo atapokea hiyo chemchemu, anapokea hiyo chemchemu, anapokea uzima wa milele. Amina. Katika somo la kwanza tunaona namna gani Waisraeli wao katika jangwa wanasikia kiu kali sana, kiu kubwa sana, na wana lazima ya maji. Sasa wanaomba maji bila adabu, tena wanaanguka katika dhambi ya manunguniko. Wanasahau mema yote Mungu aliwatendea, na hata wanasita, wanatia mashaka kwa uwepo wa Mungu kati yao. Ndiyo maana ya Masa na Meriba. Masa maana yake Israeli inamjaribu Mungu, inasahau, inasita kwamba Bwana yuko katikati yao. Na siyo jaribu inaweza katufikia na inatufikia kila siku kwa sababu ya magumu mengi sana, kama magumu ya nyumba, magumu ya jamaa, magumu ya shirika zetu, magumu yako katika maisha yako ya ndoa, maisha yako ya kazi ya kitume, utumishi wako. Magumu mengi sana inaweza ikakupeleka kujiuliza kama Mungu angali na wewe au hapana. Amina. Tunaendelea pia tunaomba Mungu samaha kwa kuwa nasi pia kama wana wa Israeli tunazoea kunungunika na kusahau mbio wema na uwepo wake Mungu katikati yetu.
Hata kuna wakati yule aliye na hostia takatifu kinywani mwake ana sita ya kwamba iko na Yesu Kristo ndani mwake. Amina. Hata anaweza kafanya dhambi fulani bila kujua na anaweza kumkasirisha Yesu. Kwa mfano, amina. Tuko hapa au tuko katika adoration, kisha misa yetu tutamtia Yesu Kristo hapa altarini. Tunaabudu sisi wote. Amina. Kuna mimi na wewe, kuna wamoja moja kati yetu ambao iko na abudu Yesu Kristo vizuri sana, iko ndani ya sala, lakini akamwona Padre Simon, Padre Justin, Padre Blaise, Padre Recteur anapita kwa mlango, anaacha kuabudu Yesu na kimbia, hata anaweza akaanguka kwa kufuatilia padre. Amina, amina. Anakimbia mbio mbio, inakosa kama hakukuwa mbele ya Kristo kabisa. Tuendelee tukajifunza na kujiuliza namna gani tumejenga imani yetu. Imani yako imejengwa juu ya mwamba gani? Amina, amina. Tufanye angalisho na hayo ili tusimpiganishe Yesu na watumishi wake. Tusimpiganishe Yesu na nani? Na watumishi wake. Imani yetu ijengwe kwanza ndani ya Yesu Kristo, na kweli tunaweza tukampata Yesu pia ndani ya watumishi wa Mungu, lakini tusiwaabudu kwa nafasi ya Yesu au tufanye angalisho kutokuabudu watumishi, na hivyo tunaweza tukapata matata sana katika imani yetu. Mnisikie vizuri, Roho Mtakatifu awaleweshe zaidi kile ninachosema, kwa kuwa ukasikia mbaya utawaza nimesema mbaya. Amina. Imani yetu ijengwe juu ya Yesu Kristo, bila juu ya mwanadamu au juu ya vyombo mbalimbali. Kuna hata wengine pia wanaweza kuona Yesu Kristo katika kinywa kyao, wamepata komunyo tena wakati fulani, au ana Yesu ndani mwake, anafika nyumbani mwake, anakatala kumuomba yule Yesu aliyekula Yesu stia, anatia msalaba chini ya kichwa, anasema msalaba hii miti itanichunga. Amina. Hasali hata kidogo, haoneshe Yesu tendo fulani, anatia tu kitu, ametia kila imani yake mkitu wala kuitia ndani ya Mungu wa kweli. Amina. Ni namna mbalimbali tu ya kuangazia imani yetu. Yesu Kristo ni ule mnara wa uzima ambamo wakati Musa Mungu atamwambia apige mnara mtatoka maji. Tunamwona Yesu Kristo pale msalabani, wakati Bwana Mungu atapenda atakapochomewa mkuki katika moyo wake mtatoka maji na damu. Ndizo chemchemu ya baraka zote, chemchemu ya sakramenta zote za eklesia. Kusema somo la kwanza inatuangazia na kutuonesha kwamba ni ile ile mwamba ambayo katika Agano Jipya ni msalaba wa Kristo, na ni Yesu yeye mwenyewe atakuwa chemchemu ya baraka kwa taifa lake. Amina. Ndio maana Yesu atamwambia mwanamke, e mwanamke, ungalijua ya kwamba ungaliweza kuniomba mimi ningalikupatia maji ya uzima. Haitakuwa kama maji ya wale watu wa zamani wa Misri walikunywa kwa maji ya mwamba wa Masa na Meriba, kwa maji ya mwamba kisha tena wakakufa. Lakini yule anayekunya au anayempokea Yesu Kristo anakuwa mzima, anakuwa na uzima hata uzima wa milele. Amina. Shalom. Amina, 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 amina. Amina, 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 amina. Amina, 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 amina. Bwana Yesu Kristo katika injili hii ya leo, yeye aliye mwamba au chemchemi ya uzima, anakutana na mwanamke Msamaria. Katika injili ya leo mafundisho ni mengi sana na muna somo nyingi sana, shanzumwa ni nene. Amina. Lakini tutashota tu yale ambayo Bwana Yesu atatujalia kushota kwa sahihi.
Bwana Yesu Kristo kwanza anafika kumlango wa Samaria na anapita katika mji wa Samaria. Bwana Yesu ni Myahudi. Wakati ule kulikuwa vita ambayo ilianza tangu zamani, wakati Salomo alitoka kukiti. Amina. Israeli iligawanyika, kukakuwa ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini. Ufalme wa kaskazini ukaongozwa na Yeroboamu, alikuwa mtumishi tu wa Salomo, mtumishi katika ufalme wa Salomo, katika nyumba ya Salomo, na Roboamu akaongoza ufalme wa kaskazini au Royaume du Sud, ambayo kapitali ilikuwa Yerusalemu, Jude Jerusalem. Ikagawanyika na ufalme mwingine wa kaskazini au Royaume du Nord ambayo ilikuwa na kapitali Samaria. Amina. Vita ilianzia pale. Ni wakati Salomo alikuwa kabisa na ameenda mbali na maagizo ya Mungu. Mungu akasema sitakupiga wewe, bali kisha wewe ufalme wa Israeli utagawanyika. Amina. Ndio maana Wayahudi wanasema tunapashwa enda Yerusalemu kwa kuabudu. Yeroboamu akasema sivyo, nikawaacha watoto wa Israeli watu wote waende Yerusalemu, nitapoteza popularity, nitapoteza watu, nitapoteza sifa zangu. Sasa akajenga engine hekalu ku Mont Garizim, mulima wa Garizim, na ile mlima inatajwa hata katika maandiko matakatifu. Musa alionyesha hiyo mlima, na alipokuwa akitaja na kutamka baraka mbalimbali, hiyo mlima inaonekana katika kitabu cha Kutoka. Ndio maana Yeroboamu akatia ingine hekalu. Mungu alikuwa amesema hekalu ni moja tu Yerusalemu. Yeroboamu akatia ingine hekalu Samaria. Amina. Ile yote ikaleta vita, na ndio maana wa Yuda hawakuelewana sana na Waisraeli na watu wa Samaria, zaidi sana wa Samaria, na ili wakawaona kama wapagani. Msamaria mbele ya Myahudi iko mpagani. Amina. Mutapata hayo hata katika Injili ya Luka, wakati Yohane yuko napita na Yesu katika Samaria, Yesu hapokelewe sana gisi Yohane na Petro Yakobo walipenda wapite Msamaria, watu washangilie, wapokee kwa vigelegele, wakule vizuri, walale vizuri. Sasa Yohane yeye alisirika alipoona watu wa Samaria hawapokee Yesu Kristo vizuri. Akasema, "E Bwana, unataka tuite moto?" Hasira ya Yohane. Penda Yesu sana. Mapendo yake kwa Yesu hata inawashi na wivu. Hapendi kuona mtu ambaye anakatala kumpokea Kristo. Amina. Yesu tu inokoko koko, tupite polepole, tutafika tu. Wakapita. Amina. Kapita. Yesu akasema, hujui unasema nini? Tulizana. Ndio akampatia jina Boanerges, mtoto wa radi, kwa maana mapendo ya Yohane kwa Yesu awe na Yakobo kwa Yesu kama radi. Yohane analungula kwa moto mtakatifu ndani mwake na ana wivu takatifu kwa ajili ya Yesu Kristo, na haizi akapenda mtu mwenye hampendi Kristo. Amina. Ndio maana tunaona ile historia hapo, na Yesu anapopita katika Samaria anatuonesha mfano wazi ya kupenda maadui wetu, anatuonesha mfano wazi ya kupokeana na ya kuendelea mbele, ijapokuwa shida shida katika unyumba wako, katika shirika, katika kikundi chenu cha sala, mahali pako pa kazi, kunapokuwa vita, changamoto, magomvi, pita sote, endelea. Yesu Kristo hakuogopa kuingia katika Samaria na hakupenda hata awaoneshe wa Samaria kwamba ni makafiri au watu wasio na maana. Yesu Kristo anashimama kwenye pwani moja, Anashimama pale, anajua kwamba pale kuna kisima. Akano. Wadada muko mukana ya kukano. Kano, amina. Tunajua namna gani kano kuna kwa kavikalo, watu wote wanakusanyika pale, wadada wengi wanapataka pale baraka, na wengine pale kuna matusi, kuna kupigana, kuna mambo mbalimbali kwenye kano. Amina. Kano ni mahali kwenye watu wanakutanana, lieu de rencontre. Amina. Wengine wanatosha baraka kukano na wengine wanatosha laana kukano. Vigalo pale kabisa na kupigana. Kupigana. Nilifika kwanza, pru, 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 pru. Problem. Amina. Lakini pia kano iko pia nafasi kwa baraka kwa wengine ambao wanaenda kukano na baraka, wanapata baraka. Kama vile katika historia, katika Agano la Kale, Sefora alipata Musa naye kukano. Musa na Sefora mambo ilianjana pale kukano. Wakati Musa alisaidia kulisha na kukunyisha ngamia za Sefora na wenzake, alikawasaidia pia kupigana watu waliotafuta kupita mbele ya Rachel, mbele ya Sefora na wenzake ambao walikuwa kushota maji. Amina. Kuna baraka tunaweza tukaipata pale kwenye kano ikiwa tunafunguliwa macho ya ndani. Rebeka na Isaka mambo ilianjana kukano. Amina. Abrahamu alituma watumishi wake kwenda oya Isaka. Abrahamu, Mungu akawapatia watumishi neema, wakaomba Mungu alama. Mungu yule ambaye tunasimama hapa kukano, yule mwanamke ambaye kwa wanawake wote wa hapa watakaofika kushota, mwenyewe atatuangalia, anatushotea tena na kunyesha na ngamia zetu, ni yule ambaye tutajulilia gisi ndio atakuwa mke wa Isaka. Na ikakuwa vile. Tumshangilie Mungu. Wakati Rebeka alipokuja, Rebeka alikuja kushota, watu kunakuya wanapita, kuya wanapita, kila mtu kubyake. Lakini Rebeka alipofika, akasalimia kutiwe, mimi naweza wasaidia kuwashotea, ndio ukataka dada, asante. Tena kisha shota, asema na ngamia zenu muzilete vile nizikunywishe. Wakajua alama ya kwamba baba amebariki safari yao. Wakapiga magoti mbele ya Mungu pale pale, wakaabudu kwa kweli na kwa roho. Tushangilie baba. Amina, amina, amina. Hata Yakobo pia alikutana na Rachel kukano. Oh. Oh. Ndoa ya Yakobo na Rachel ilianzia maneno ya msingi, ilianzia kukano. Iko matata. Iko matata. Tuna wabarikiwe wale ambao walipata pia baraka zao kwenye kano. Kano zetu zisikuwe mahali pa kupigana, kuchambana, kuteta watu, zigeuke kuwa mahali pa kushotea baraka, mahali pa kuhubiri, mahali pa kuoneshana mapendo. Kama vile kano yetu ya hapa MCA ikuwe mahali pa baraka, bila pa maneno machafu na mabaya, ni pahali patakatifu. Oh, shangilia Yesu Kristo. Amina, amina. Yesu naye anafika kukano, nakutana na mwanamke tena Msamaria. Mwanamke anashangala kuona Yesu ndiye anayeanja, anamchokoza, anakosa, anamchokoza au hapana. Tafadhali mama, kanipe maji ya kunywa. Kache omundu uyu kansonga kuchikwe kandi ni Myahudi, ni mtu gani? Atamjua Yesu Kristo pole pole kwa maneno yake, matendo yake, maneno ya Yesu Kristo itaenda ikifungua na kufungua moyo ya ule mwanamke mpaka ataamini.
Kila tendo ndani ya Eklezia Takatifu inaanza kwa kupokea neno akatikisimu. Amina. Hauwezi ukapata ndoa takatifu kama kupita muuchumba. Hauwezi ukapata ubatizo kama kukuwa mafundisho juu ya ubatizo. Usitike wakupatie komunyu kama hakuna mafundisho ya komunyu. Usitike wakupatie kipaimara mafundisho juu ya kipaimara. Kila tendo la eklesia, kila tendo la wokovu, tendo la imani linaanzwa ili liwashe imani ya kile utakachopokea. Yesu yeye mwenyewe anamgusa kwa neno lake, iko na anja ubiri, iko na anja sisimua imani ya mwanamke Msamaria kwa maneno yao, wiko naendelea. Yesu iko naomba, Baba fungua roho ya huyu mwanamke, Baba takasa, Baba tosha giza yoyote katika mwanamke huyu. Kwa kupitia maneno yao mwanamke kunaenda na kumjua Yesu Kristo ni nani. Anatoka kumjua, hata mjua tena kimwili tu kama Myahudi anayepita, bali wakati itakuja atampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Shangilia Baba. Amina, amina, amina. Shalom. Ambu oyutashi yo mundu. Alikuwa hamjui Kristo ni nani, na sasa atajaliwa baraka kubwa ya kumjua Kristo, na hata ye mwenyewe atageuka kuwa mtetezi na mhubiri mkubwa wa Yesu Kristo. Du paganisme à l'évangéliste. Alikuwa mpagani, Yesu anapiza mkatikisimu, mahubiri, kongamano. Ilikuwa wakati ya kongamano kwenye pwani, Yesu akafanya kongamano kubwa na mwanamke Msamaria. Amina. Kongamano kubwa, Yesu akahubiri pole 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 pole, anatoka mu maneno ya ziaka ziaka, banaingia mu vya sérieux vikaanja vikaenda pole pole. Ndio maana Injili takatifu isihubiriwe kwa kitisho, kwa kukaza watu wapokee. Eklezia nasema mahubiri itapokelewa pole pole, mtu yeye mwenyewe atakuja kwa Bwana kwa moyo wake wote, atajachililia ndani ya mikono ya Mungu. Msizoee au tusizoe wa Kristo kuwahubiri watu na kuwakaza wewe wa Katolika, kuwakwaza, kuwapiga magoti mbio na abudu. Hapana. Hata watoto nyumbani, ukamtombokea mtoto juu ya sala, tunafanya sapuli, mwalimu anatomboka na wapiga, wanaenda fanya sala wanasirika. Bali ukawaonya polepole, unaweza kuwakaribia polepole. Hapo kuko siku yenyewe watoto au wenyewe bila huko kuwaita tena, watafika kwa kiwango kenye watajichukulia sapuli yao na watakuwa naenda kuita mama kia tusali sapuli, watapokea injili pole pole. Yale ndio Kristo anatuonyesha tena kwa saa hii. Hakuna kupana injili kwa hasira, kwa ukali, kwa kutisha, kwa kukaza watu wapokee, wako Katolika wapokee komunyo, wapokee kipaimara. Anayependa atakuja. Wewe ubiri kwa maneno na matendo yako, yale ambayo kunaonesha watu wao wenyewe watakapokuona umebadilika kwa kweli, watakufuata pia. Watauliza unasomea wapi, watauliza Mungu wako ni nani. Amina. Shalom, shalom. Sisi hatuko kama wengine makanisa ambao unapata kama hupendi kukua katika dini yao wanaua mara moja. Hatuko vile. Papa Leo alipoandika barua ya Quadragesima, tulipoanja Quadragesima pamoja na wenzetu waheshimiwa Waislamu, tunawabariki na Mungu awabariki sana. Kama vile wanaweza kusema, wanapotaja jina la Mungu wanasema Mungu abarikiwe. Amina. Tunawabariki nasi tulipoanja hii Quadragesima, inawezekana tulianja limoya na wakati wa Ramadhani. Sema Ramadhani ni wakati safi na takatifu kwa Muislamu mkamilifu kwa kuingia katika vita na mapambano na mashetani na jaribu. Tulianjia pamoja mara kwa hii mwaka. Tushangilie Mungu aliyetuunganisha kwa ajili ya wakati. Bwana wa nyakati, Bwana wa nyakati, Bwana wa nyakati na Bwana wa masiku. Tulianjia limoya Ramadhani na waheshimiwa wetu Wa dini ya Kiislamu. Wabarikiwe ikiwa wanasikia injili hii katika gari zao, katika nyumba, wabarikiwe kwa jina la Mungu wa Ibrahimu, kwa jina la Mungu wa Isa ndiye Yesu Kristo, kwa jina la Mungu wa Isaka, kwa jina la Mungu wa Miriam wanayemheshimia sana. Amina, amina, amina. Amina, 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 amina. Pepelea Yesu kwa sai, pepea, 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 pepea. Amina. Bwana Yesu Kristo anafundisha pole pole na anaacha mwanamke mwenyewe apokee na ajikulishe chakula chake mwenyewe. Ajikulishe chakula chake mwenyewe. Yesu analeta chakula, anasonga, anatayarisha, ni kwa mwanamke kuchukua au hapana. Yesu hata kukaza kukula au kupokea neema zake, bali anakuletea kila siku. Ukataka utashika neno, ukataka utapewa uzima, ukataka utashika njia ya baraka, ukataka utashika njia ya neema, ukataka utapokea, ukataka unaacha. Yesu ataendelea yeye, ataendelea na wenye wanataka kuendelea naye, ataendelea kubariki wenye wanaacha moyo wao wazi. Amina. Tuwe kama mwanamke huyu ambaye alijiachililia. Wakati fulani Yesu anasema sasa, enda ukamwite mume wako. Aya ya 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 ya. Hai. Hai. Shambata. Ah. Mume huyu kweli sina mume. Ah. Yesu anamuyaza 1-0 sasa. Mambo yanabadilika. Tunatoka muziaka tunaingia mvya serie. Yesu anasema tunatoka sasa mu mambo mbalimbali, tunatoka mkidunia tunaingia mkimbingu. Nikusema hata kwa mambo madogo madogo unaweza kaokoa watu. Amina. Haifati tu tukamate Biblia katika mikono tuanze tukahubiri, bali leo tunalikwa kuhubiri kwa maisha yetu tu, kwa maneno na matendo yako watu wanaweza wakapokea Kristo. Amina. Kupitia mambo madogo madogo, hata kule kukano, hata fasi fulani hakuna kwenye Yesu haiko. Amina. Hapa mudunia hakuna kwenye Yesu haiko. Hata kwenye bara unaweza ukapokea Kristo ukiwa unataka kumpokea. Hata kwenye restaurant, kwenye hotel unaweza ukampokea Yesu ikiwa unataka kumpokea. Amina. Kusema Yesu hazarau nafasi na hazarau watu wanaopenda kumsikiliza. Anakukamata gisi ulivyo na anakuanja gisi ulivyo. Tunawashukuru makongregation na mashirika za watawa ambao wanahubiri katika, wanaendea watu wa makije, wanahubiri kwa hotel 23h mpaka 1h du matin, wanaenda kwa hotel wakihubiri. Mwenye anapenda wanakia wasikiliza. Hawatakaza watu kule kubari kwa kusikiliza. Mwenye anataka anakuwa na kachupa au nakaacha anakisikiliza neno. Amina. Tutaendelea tukaombea Mungu awatie nguvu hawa wote katika shirika zao, kama vile Wasalezi na wengine na Wakristo wote ambao wiko umu, ambao ijapokuwa wanashinda mahali, kwa mfano kwenye ma restaurant, yuko kwa masale, ma grand salle fulani hapa mvile Monde Juste na wapi tena, mtaje ma hotel sisi mnajua ma hotel. Oh, taja jina. Amina. Tunashukuru na tunabariki kwa jina la Kristo. Wakristo wote, wa munusu wote, wa effusioniste wote na waamini ambao katika mahali kote wanatangaza habari njema. Hawakane imani yao, hawakane dini yao, hawaviche msalaba. Wanaendelea wakajionyesha niko Mkristo, na waendelea hata wakahubiri Yesu Kristo kule kwenye wanashinda. Wabarikiwe sana, wabarikiwe, wabarikiwe. Amina, amina, amina. Bwana Yesu anasisimua imani, kwa maana hatuwezi tukaamini kama Mungu atujalie neema ya kuamini. Mungu yeye pekee anatangulia imani ya mwanamke. Akasema sina mume. Yesu akasema hapana, umedanganya. Una hata wanaume tano mpaka leo, na wa mwenye uko na jere leo naye haiko hata wako. Ah, mambo yanaanza kuwa Akajachilelea mbele ya kio, hakukimbia mwangaza wa neno la Mungu. Tunaalikwa kutokukimbia. Wakati Yesu anakuangazia na neno, usitie kichwa mchanga kama vile mipanzi katika majani, najificha na kimbia mwangaza. Tusifichane mwangaza wa Kristo. Leo tunaalikwa kujiachilia, kupendwa, kuangaziwa na neno la Mungu na kutoka kule magiza zetu mbalimbali ambamo tumo tunaishi. Mtu akakushauria, akakuelezea mambo ya Mungu, itika kama vile yule mwanamke, jiachilie. Sema dada, masiku hizi uko na vala himinie, uko mu MCA wetu, we unatuletea haya. Kaka, masiku hizi umeingia mu vikundi fulani fulani huko ya mzuri. Itika shauri. Mama anakuelezea dada, kila siku 20h, 21h, 22h, 3h, 25h. Amina, amina. Jiachilie. Usiseme mama anapigana na wewe. Usiwaze kama atakamata urembo wako au atakamata yule mume ambaye uko naenda naye. Hata mkamata. Anataka kushauria tu utoke kule. Usiwaze atakamata sifa zako, hapana, ni shauri tu utoke mwagiza, ingia katika mwanga na ubarikiwe. Amina. Muje mkamuone mtu ambaye alieleza na kunena juu ya maisha yangu, na tangu leo mimi naacha yote, nitamfuata yeye. Watu pia wakakuja wakamwamini Kristo. Tunaalikwa kisha kumpokea Yesu Kristo, tumpokeze pia wenzetu. Bwana awe nanyi.